Jangwani furaha inaendelea na inazidi kuwa kubwa zaidi kulingana na namna ambavyo timu inafanya vizuri kwa hivi sasa. Wameondoka na matokeo ushindi pale Mkwakwani. Tunafahamu kuhusiana na hilo. Wamepata alama tatu muhimu, kila ambacho walikifuata wamekipata kule Tanga. Licha ya matokeo ya ushindi na alama tatu ambazo Yanga amezipata, bado wamelalamika wachezaji baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwamba kama ilikuwa ni changamoto kwao, licha ya kuweza kupata matokeo ya ushindi, ila kulikuwa kuna changamoto kuweza kuyapata hayo matokeo yenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vimejificha, tutakufahamisha kuhusiana na kilichotokea katika mchezo huo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha pia mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, kila mmoja aweze kufahamu ni kitu gani ambacho kipo kwa hivi sasa. Hii ndio kazi yangu. Tunafahamu kuhusiana na Yanga kuweza kupata matokeo ya ushindi ya mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara pale Mkwakwani, na Fiston Mayele ameendelea kuweza kung'aa na kuonyesha kwamba kwa nini alisajiliwa na Yanga, lakini pia Saido Ntibazonkiza ambaye aliweza kupachika bao katika mchezo huo. Wote walikuwa na mchezo mzuri na ushindani pia. Mchezo ulikuwa mgumu licha ya matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata, ila mchezo ulikuwa ni mgumu kwa upande wa timu zote mbili kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi. Mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi hicho cha Yanga waliweza kuweza kuzungumza kuhusiana na mchezo kwa ujumla, jinsi ambavyo ulikuwa na baadhi ya malalamiko ambayo yameonekana, hususan kuhusiana na uwanja wa Mkwakwani.
Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu, nadhani kila mtu ameiona. Isipokuwa tunashukuru Mungu kwa kupata matokeo, maana tulifuata matokeo hapa. Tatizo sio umakini, unajua mtu ukiwa nje huwa huwezi kuona kilichokuwa ndani. Kwa nje labda unaweza kuona uwanja ni mzuri, lakini uwanja si mzuri, si mzuri kabisa, na ulitumia mgumu kwa wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wetu huwa wamezoea uwanja mzuri. Mimi mwenyewe nilipata moja pale, nilitaka kuipiga lakini ilikuja kunipiga kwenye goti. Tatizo lilikuwa ni uwanja. Kiufupi uwanja ulikuwa upande wa huku, uwanja ulikuwa sio mzuri kwa kufunga. Ni timu nzuri coach, tumekuja tunajua kwamba ni timu ngumu, timu ngumu nzuri, na tukifuatia hata kihistoria, na unajua historia huwa sometimes na inafanya kazi. Ni timu ambayo nasikia kama miaka sijui mingapi huko mingi hajaifunga, na ilikuja na jumuisho kitu, na ni timu nzuri ambayo tukiangalia kwenye table ni ya 4. So ni timu nzuri kwa kifupi, ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni wa vijana wanajituma kwa kweli, na wapa hongera sana.
Umesikia mazungumzo hayo, ni malalamiko naweza kuyaita hivyo kuhusiana na uwanja wa Mkwakwani na hali ilivyo kwa hivi sasa, lakini bado haikuzuia Yanga kuweza kuichakaza Coastal Union katika uwanja wake wa nyumbani. Imeibuka na ushindi wa mabao 2-0, na hii ndio safari nyingine wenyewe wanasema kwamba kuelekea kwenye mchezo unaofuata au kituo kinachofuata ni Polisi Tanzania. Wanaenda kukutana na Polisi Tanzania, na wanasema kwamba kwenye kila mchezo sasa hivi plani zao ni kuweza kuhakikisha wanaibuka na matokeo ya ushindi na kuondoka na alama zote tatu muhimu kwenye kila mchezo ambao watakuwa wanaucheza. Ukiangalia namna ambavyo Yanga wamecheza kwa siku hii ya leo, ni wazi kabisa kwamba timu yoyote ambayo itakutana na kikosi hichi cha Yanga basi wajiandae kukutana na timu ngumu sana kwa hivi sasa na timu bora zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa namna ambavyo uliutazama mchezo, una kipi cha kuzungumzia Yanga kwa sasa hivi? Unaizungumzia Yanga hii ya sasa unaionaje kwa namna ambavyo wameweza kuweza ku perform kwenye mchezo uliopita? Na maoni yako mimi nitayapitia na kuweza kufanyia kazi kwenye kile ambacho tutakuwa umeweza kukiandika, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati, na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu, nadhani kila mtu ameiona. Isipokuwa tunashukuru Mungu kwa kupata matokeo, maana tulifuata matokeo hapa. Tatizo sio umakini, unajua mtu ukiwa nje huwa huwezi kuona kilichokuwa ndani. Kwa nje labda unaweza kuona uwanja ni mzuri, lakini uwanja si mzuri, si mzuri kabisa, na ulitumia mgumu kwa wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wetu huwa wamezoea uwanja mzuri. Mimi mwenyewe nilipata moja pale, nilitaka kuipiga lakini ilikuja kunipiga kwenye goti. Tatizo lilikuwa ni uwanja. Kiufupi uwanja ulikuwa upande wa huku, uwanja ulikuwa sio mzuri kwa kufunga. Ni timu nzuri coach, tumekuja tunajua kwamba ni timu ngumu, timu ngumu nzuri, na tukifuatia hata kihistoria, na unajua historia huwa sometimes na inafanya kazi.
Ni timu ambayo nasikia kama miaka sijui mingapi huko mingi hajaifunga, na ilikuja na jumuisho kitu, na ni timu nzuri ambayo kwenye tuangalia kwenye table ni ya 4. So ni timu nzuri kwa kifupi, ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni wa vijana wanajituma kwa kweli, na wapa hongera sana.
Na Saido Ntibazonkiza huyo nyota wa Young Africans na ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wameingia kambani kwenye nyavu za Wanamangush Coastal Union. Sasa tumsikilize nahodha wa Wanamangush Coastal Union Mtenje Albano, kile ambacho amekizungumza, walikwama wapi leo mbele ya Predators wa Young Africans?
Wachezaji wa Yanga wanaonekana quality yao ni kubwa sana, though game ilikuwa tough sana Yusuf, haikuwa game rahisi. Coast kwa season hii sio timu ambayo inaweza ikakupa game rahisi, lazima watakuhitaji uonyeshe energy ya hali ya juu sana, intensity yako kama unataka kupata matokeo mazuri kwa dhidi ya Coast lazima iwe ni ya hali ya juu sana. Yanga leo wamefanya hicho. Katikati ya uwanja Victor Apan na Mtenje Albano walikuwa na matumizi yao ya nguvu ni makubwa sana, lakini hata mafullback wao wawili wana matumizi makubwa sana ya nguvu. Kiuhalisia yule fullback wao alikuwa anacheza upande wa kushoto, Jackson Shiga ni center back, lakini wao wanamtumia kama fullback. Kwa hiyo uwezo wake wa kuzuia ni mkubwa sana. Hata Mbaruk pia ana nguvu sana, anapandisha timu mbele kwa kutumia nguvu sana. Uwezo wake wa kuzuia ni mkubwa sana. Wale ma center back wawili wa Coastal Union wanafanya kazi nzuri sana, Amani Kiata pamoja na Musa. Na ndio maana ukitaja timu ambazo zime concede magoli machache ni lazima utaitaja pia hapo Coastal Union. Pia huwezi kumsahau goalkeeper wao Musa Mbisa. Toka akiwa na Mwadui msimu uliopita, licha ya Mwadui kuonekana hapo dhaifu bin hal, lakini Musa alikuwa anaonekana ni goalkeeper mzuri, ndio maana akawa na rumors hata za kuhusishwa kwamba anahitajika na timu kubwa, though akapata timu ambayo ameendelea kubaki kwenye Premier League. Kwa hiyo itakuonyesha kwamba Coastal kwenye eneo lao la kujilinda wana wachezaji wa aina gani. Kuna some quality fulani hivi wanaikosa kuelekea mbele, na ukiondoa huo ubora wote ambao nimezungumza kwamba Coastal Union wanaonekana wapo nao, lakini Coast ni timu ambayo itakupa tu tough game, haswa kukutana na Yanga wakiwa kwao. Nafikiri ni kama misimu mitatu Yanga hawajaweza kuchukua alama tatu pale Mkwakwani.
Yeah.
Na yes, na unajua mechi kama hizi ndio mechi ambazo unasema unaenda kuchukua points za ubingwa.
Kwa hiyo wameuvunja ule mwiko sasa.
Kwenye season ambazo Yanga alikuwa hapati ubingwa, hivi ni moja ya viwanja ambavyo pia alikuwa anashindwa kuchukua alama pale Tanga. Na nakumbuka pia hata Mbeya ni timu ambazo Yanga zilikuwa zinampa ugumu sana. Season iliyopita Young Africans hakuweza kuchukua alama mbele ya Mbeya City walivyoenda kule Tanga, lakini hata dhidi ya Prison pia. Mechi zote mbili hizo zilimalizika kwa sare, lakini unaweza kuona season hii wameenda kwa Prison wamechukua alama tatu, wameenda Mbeya wamecheza na Mbeya Kwanza wamechukua alama tatu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabadiliko ambayo Yanga, kuna baadhi ya viwanja vilikuwa vinaonekana vinawapa tabu, sasa hizi wanachukua alama tatu. Na hawa Coastal si kwamba tu kwa Yanga. Unajua Coastal mpaka tulipofikia hapa tayari wamecheza na Giant wote watatu, wamecheza na Azam, wamecheza na Simba. Lakini kati ya Azam hawakuweza kumfunga Coastal, walipata sare ya goli 1-1. Lakini pia hata walipocheza na Simba uwanja wa Taifa pale, Simba hakumfunga Coast. Kwa hiyo wanakuonyesha jinsi gani Coast ni wabishi. Kwa hiyo Yanga kwangu mimi naamini wamechukua alama tatu ambazo moja kwa moja wana deserve, lakini ni alama zinaashiria ubingwa kwenye season nyingi ambazo Yanga alikuwa hafanyi vizuri.
Well deserved.
Hichi ni moja ya kiwanja ambacho Yanga alikuwa hachukui kabisa alama tatu.
Naam, hii ilikuwa ni home ground ambayo imekuja kwa hisani kubwa kabisa.
Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu, nadhani kila mtu ameiona. Isipokuwa tunashukuru Mungu kwa kupata matokeo, maana tulifuata matokeo hapa. Tatizo sio umakini, unajua mtu kuwa nje huwa huwezi kuona kilichokuwa ndani. Kwa nje labda unaweza kuona uwanja ni mzuri, lakini uwanja si mzuri, si mzuri.